Kuna swala la pesa limeingia hapa. Oh, wanawake tatizo wanapenda sana hela, wanaume wanaopenda kweli tupo, lakini wanawake wanataka sana hela. Ehe. What?
Wanawake wanafikiri wamegeuka. Kuna group tofauti. Kuna wanawake wanaotaka hela, lakini kuna wanawake wanaotaka stability au wanataka assurance, yani ile ku feel safe financially, kuwa safe financially, yani kujisikia kwamba kwenye masuala ya kwamba huyu mwanaume anaweza kuihudumia familia, yani kwamba kwa akili zao kwamba huyu mwanaume anaweza watoto akahudumia vizuri, labda tukajenga, tukawa na magari, yani tukaishi maisha mazuri.
Mhm. What do you mean? What do you mean?
Kuna wanawake ambao wakiwaangalia wanaume wanataka waone hicho kitu kwanza, ndio hiyo, yani kuona ni usalama wao kimaisha wanauangalia hivyo kwanza, kitu cha kwanza tu.
Mhm. Hamwezi mkashirikiana kufanya hicho kitu?
Ngoja kwanza, sasa ndo nasema wanawake wanakuwa na mitazamo hiyo kwamba huyu mwanaume ataweza kuhudumia familia, ataweza kunihudumia.
Mhm.
Umeona mitazamo ambayo kwa sisi hapa kwenye coaching hatuko sawa nayo.
Mhm.
Hatuko sawa nayo kwa sababu gani? Unatakiwa muangalie mtu kwa kile kitu ambacho anacho kichwani kwanza, alafu pili, je, una mapenzi naye?
Mhm. Mm.
Kwa sababu mali zinaisha, zinapotea, zinaondoka, lakini akili za mtu, kichwa chake, roho yake haipotei.
Zinapotea, zinatafutwa, zipo. Mhm.
Tabia ya mtu mara nyingi inabaki hivyo hivyo.
Mhm.
Kama ni mstaarabu, mtu smart, atabaki nayo.
Mhm.
Hata ukimchukulia hela zote ataanza upya na atafanikiwa.
Na atafanikiwa. Yeah.
Lakini sisi tunaangalia sana kuinvest kwenye vitu badala ya kuinvest kwa watu, kwamba partner wako unaridhika naye, anakupenda, yuko okay kichwani, unaweza kuinvest naye kwenye mahusiano.
Mhm.
Hivyo ndio vitu vya kwanza, tusiangalie vitu. Kwa hiyo unapokuta wanawake wengi wanaangalia hivyo ni kwa sababu ya mila na desturi yetu. Sisi kuna mila na desturi yetu tuko kwenye vitu sana, vitu, anaendesha nini, kavaa nini, sijui anakaa wapi.